Habari, hii ni Golden Generation Afya Tip, ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na ugonjwa wa kansa ya ngozi. Tutajifunza chanzo cha ugonjwa huu, madhara pamoja na dalili ya ugonjwa huu, lakini pia tutajifunza matibabu ya ugonjwa huu. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho upate mafunzo haya, lakini kama ni mgeni, nikuombe basi usisahau kusubscribe, usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu pindi panapojitokeza. Karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Saratani ya ngozi ni aina ya kansa au saratani inayotokea katika seli za ngozi. Na hii saratani ya ngozi hutokea pale wakati seli za ngozi zinazidi kukua bila kudhibitiwa na mwili. Na kuna aina tofauti tofauti za seli za ngozi zinazoweza kubadilika na kusababisha saratani. Kwa mfano, basal cell carcinoma hutokea katika seli za basal ambazo hufanya kazi ya kuzuia seli mpya za ngozi. Squamous cell carcinoma hutokea katika seli za squamous ambazo ni sehemu ya tabaka la nje la ngozi. Na melanoma hutokea katika melanocyte ambazo ndio hutoa rangi ya ngozi. Na kutokana na seli hizo basi, aina hii ya kansa ya ngozi inaweza kugawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni basal cell carcinoma, kifupi chake ni BCC. Hii ni aina ya kawaida zaidi ya saratani ya ngozi, huenea polepole na mara nyingi haina uvimbe mkubwa. Hutokea hasa katika maeneo